Yaone kule kama vitoto vya shetani.
Wamechanganyikiwa ni? Kweli yule mwanamke yule kweli. Angalia. Mapaja yote yapo nje. Nyama zote zipo nje. Hapo nyekundu. Joakim. Joakim, Joakim. Unaona?
Gibson, vipi bwana? Nini?
Umeona yule mwanamke anavyotembea?
Ana shida gani pale?
Umeona alivyo uchi vipi? Anatembea uchi barabarani.
Nimeona ndio. Ana shida gani pale alipo dada watu?
Umeona? Vikisikiti mpaka mwetu. Kweli kweli jamangu. Hebu mwenyewe, hebu ni support.
Sasa umesema kavaa uchi. Tena vijisketi tena mpaka humu. Kavaa manake anazo nguo yule.
Mapaja yote yameacha nje. Nyama zote ziko nje.
Ah, mimi namuona yuko safi.
Eh?
Namuona yuko safi.
Nini?
Yupo safi.
Hivi unaona? Unaona vizuri?
Naona ndio.
Unaona kule vizuri?
Naona ndio. Ana shida gani?
Ametuvaliaje vile? Alafu anapita barabarani nguo fupi mpaka
Kaka, huu saizi ni msimu wa joto. Kaamua kupunga upepo. Anapunga hewa.
ndio haya barabarani.
Anapunga upepo. Sawa ndio.
Ba.
Wewe ni mshamba.
Mimi mshamba.
Wewe ni mshamba Gibson. Ha? Kaka, sijawahi kuona mwanamke mrembo kama huyu. Toka na mimi nakwambia kweli, sijawahi kuona mwanamke mzuri kama huyu. Mungu fundi kaka.
Mama yangu. Joakim. Yaani mimi nikajua niko na mtu mzima kabisa mwenye akili timamu.
Ah, hana shida.
Wewe ni chizi. Ah, uko sawa kaka.
Hana wewe.
Yule mwanamke vile vile.
Hana shida.
Anapita barabarani.
Yupo safi. Yupo safi.
Alafu mweupe.
Safi.
Nyama zote ziko nje vile. Alafu unasema iko sawa. Angekuwa ni dada yako ungekubali atembee vile barabarani?
Kabarikiwa.
Eh?
Kabarikiwa.
Wewe uko sawa. Joakim wewe uko sawa anakuambia. Hebu wewe twende huko bwana, twende. Kwani uko vile unasema hivi kabarikiwa?
Mtoto wako msije mkubali mkate.
Oi, vipi?
Safi, karibu.
Habari za kwenu?
Sawa.
Mzuri, karibu.
Asante za uzima.
Safi.
Nzuri, karibu kae.
Asante, mimi Sky. Sky. Leo bwana nimekuja na ajenda. Ni issue serious nataka tuongee, ni issue ya kibiashara. Kwa hiyo cha msingi nataka nifahamu kama kuna uwezekano.
Uwezekano upo kama uko serious.
Kwa hiyo mimi naweza nikaleta vitu vya utani hapa. Yaani ninachoongea ni kitu serious na ni issue ya hela. Jinsi mmekuja hapa kutafuta hela. Si ndio?
Ndio.
Sasa nimkae mnisikilize mimi ninapowapa maelekezo. Nimekuja kuletea dili, sio dirisha, ni dili la hela.
Sawa, hamna shida, tuko tayari.
Hii issue yani ninawahakikishia ni issue ya uhakika. Hello. Ndio mkubwa. Ah, uko site hapo? Nimetoka kidogo. Nimeshuka njia ya chini hapa. Kuna watu wanafanya biashara. Kwa nimekuja tuongee nao sababu nimegundua pale site panakuwa na changamoto. Unawaweka watu site, alafu inafika muda mtu anakuambia niko kunywa chai Kabwe, niko kunywa chai sijui Mwanjelwa, niko kunywa chai sijui Soweto. Nikaona sasa nibadilishe mfumo ili kazi iende haraka. Haina shida, sichukui muda mrefu. Sasa hivi nafika hapo. Nachukua tu mawasiliano ya hawa ndugu, kama tutafikia mwafaka nakuja. Haina shida mkubwa. Nilikuwa nasema hivi, kutakuwa na uwezekano wa kupata mandazi 40 na chai chupa 3 kila siku asubuhi.
Uwezekano upo kaka, upo.
Wala hakuna shida.
Sasa tunaanza hivi. Tupeane mawasiliano basi.
Nitajie namba yangu.
Nitajie au uende unichukue, wewe nichukue kwako.
Wewe kaka, nikupe ya kwangu maana wewe hapo nibipu kabisa sisi nikasahau.
Sawa.
Nitajie.
0 7 6 90 89 3 8 8.
0.
Huyu mpaka Yesu.
Sawa.
Basi nakuwepo sasa hivi.
Baby.
Na isave hapa. Na save muuza chai.
Sio muuza chai kaka, naitwa Lulu, andika Lulu.
Andika Lulu.
L U L U, Lulu.
Hivyo hivyo.
Da, maisha yanabadilika maisha. Yaani juzi nimeomba namba kwa umbinde na sijapewa. Leo rahisi tu namba napewa na jina juu. Hatari sana. Lulu. Sawa. Sasa mimi nataka niwape advance. Hapa advance hapa.
Tunashukuru.
Sawa. 40,000.
Asante.
Sasa tuaminiane.
Watu usijali kwenye mabidi.
Yaani mimi nimefumba macho, nimetoa 40,000 ta.
Yaani kaka usijali.
Inatakiwa muwe waaminifu.
Ondoa shaka.
Hiyo ondoa shaka kaka, hiyo imeisha.
Kwetu hapa.
Asante baba, asante.
Yaani ondoa shaka. Tutalifanyia kazi.
Si kwa kuamini kawa kigezo cha kuniangusha.
Hapana, hatuwezi kuangusha. Yaani hatuwezi. Yaani hapa ndo umefika.
Sawa. Okay, mimi bwana naenda. Tutawasiliana kesho asubuhi na mapema.
Hamna shida.
Muhakikishe mambo yanaenda vizuri.
Tutajitahidi kuwahi.
Hiyo limeisha kaka, hata usijali.
Ah, sawa. Nipe na karanga kwanza. Sawa. Kwani si 500? Hapo.
Ngoja tukupe change.
Hamna chana.
Oa. Oa.
Oya.
Kuna kitu mwanangu mimi nafikiria hapo.
Kitu gani?
Oh, mwanangu hivi sisi tunafeli wapi?
Kwa nini yani? Sijakuelewa.
Oa, mwanangu sisi ni kila siku yani watu wa vijiweni. Alafu then tukija hapa kijiweni tunapanga mipango mingi sana kutafuta kazi. Alafu mwisho wa siku mwanangu matekelezo, in short matekelezo ni zero mwanangu. Ndio nakuuliza sisi tunafeli wapi?
Yaani bado mimi sikuelewi mwanangu.
Sema mwanangu utanielewa. Mwanangu sisi ni kila siku ni watu wa kupanga mipango juu ya kutafuta kazi. Alafu kazi hatuitafuti. Manake hatupo serious na hili jambo. Tukishajadiliana, tukishaondoka ndo basi mwanangu maskani, yani mambo ya maskani yanabaki maskani. Sisi kitu ambacho tunakifikiria ndo tunachokifanya. In short ni hivyo mwanangu.
Sema unajua nini? Yaani sisi bado tuna ule usingizi, yaani bado tuko ndotoni yani.
Bado sijakuelewa mwanangu.
Yaani sisi hapa ni watu wazee wa kutengeneza mipango. Mipango yenyewe ya kwenda. Hapo ukikaa mtu mwingine akikuangalia tu kwa haraka haraka anajua kwa mipango hiyo jamaa ana kitu. Na anaweza akakuheshimu kumbe ndezi hauna kitu.
Unajua nini mwanangu? Sisi ni kama wale watu ambao wana mipango mingi sana. Baadaye waje kuwa watu wakubwa sana. Yaani hiyo ni mipango. Lakini sasa tukirudi hapa kwenye matekelezo, matekelezo ni efu. Watu wengi wanadidimia kutokana na kuto kufanya maamuzi. Unajua kichwa chako ndo kila kitu.
Lakini sisi ni watu wa kuichukua ile mipango, hatuifanyii kazi. Tunaiweka tu store.
Alafu kutwa kijiweni geto, kijiweni geto. Wewe unafikiria hapo utafanikiwa hapo? Hapa ni sisi wenyewe tumelaza damu. Mtu tukiwa tuchangamke sasa tuinuke, lakini ndio muone. Muda wenzetu hapo kutafuta na sisi tumekaa kijiweni tunapiga story.
Oh, mwanangu unapoongea unakazia kinazi mwanangu, unakazia ni kina. Unakazia ni kina. Ila mwanangu matekelezo ni efu. Yaani kila siku mwanangu wewe ndo yaani wewe ndo kila kitu, yaani wewe ndo unaongea kila kitu. Mimi nakuaga tu najazia jazia tu kidogo mwanangu. Ila wewe mwanangu, yaani wewe ndo babake mada. Ila sasa ndo kila siku mwanangu michoko ndo inaishia hapa hapa.
Akumi kilopolopo kamdomo.
Sina maana hiyo.
Ehe.
Sawa, naelewa mwanangu. Yaani wewe mwanangu ndo mbegu kila siku wa kuanzisha mada ambazo za kutafuta kazi. Hapo wewe ndo unayedidimiza hizi habari. Sio, unaelewa? Yaani hapa usikute dakika ya mwisho hapa tukitoka. Yaani baada ya hii, yani baada ya majadiliano. Wewe utaanza kuzungumza habari za njaa, sijui tumbo linatembea wadudu. Kama mimi Mungu nipo, ngoja tuone baada ya hichi kipindi utasemaje.
Wewe mdogo wangu vipi? Wewe hujui kama mida yenyewe ndio hii? Hii ndio mida ya kula. Sasa yenyewe imesimama inataka kula. Hii? Wewe vipi wewe? Ah. Sasa njaa zinauma bana, tunatakiwa kule. Inabidi kwanza sasa, yaani mimi nakwambia kitu kimoja. Hapa tukila tunakuwa tumeliniwa hapo akili. Akili inakuwa active, nakwambia sasa hivi tunapata kazi ya kupata hela.
Oh, itakuwa sisi tumezoeana sana.
Sasa hivi
Kinachotakiwa wewe chukua 50 na mimi nichukue 50. Yaani mwanangu kila mmoja akafight kivyake, afu tukirudi tukishapata ndo tukutane. Hivi naona mwanangu kama tumezoeana sana, afu life kama tumelizoea fulani hivi. Si unaelewa?
Mimi nakwambia hizo sio pigo. Ndio maana nakwambia hata ndege wawili huruka pamoja. Wewe mwana, mimi mwana. Mguu wako mguu wangu, tutafute mchongo.
Napokuambia mwanangu sisi tumezoeana. Angalia mwanangu hadi upeo wako akili wa next ambao unafuata mimi naujua. Na kweli nilichokiongea ni
Haya, wewe nenda huko ukose na mimi niende huko nikose nini? Sababu tukose tukose wote turudi tujue tumekosa wote. Vipi nawe dogo?
Wateja karibuni. Karibuni sana leo. Tunauza dawa za migongo, miguu kuwaka moto.
Nye vijana,
Karibuni sana.
Wateja karibuni sana.
Nye vijana. Nye.
Mzee wangu. Kwa tunauza dawa za migongo kuma, tunauza dawa za miguu inawaka moto, lakini pia tunauza dawa za vitambi kuondoa ni kitambi na vidonda vya tumbo. Kwa karibu sana mzee wangu.
Karibu. Kama unataka sumu ya panya hii hapa. Hii hapa unaua panya hainuki ndani.
Ndio.
Yaani hapa ni quality. Zile ambazo zimetoka huko wapi wanasema huko. Yaani hapa ukiweka sumu panya inakufa na hainuki. Karibu.
Karibu. Karibu sana.
Majani ya chai, mdalasini na iliki.
Mzee tukafurahi.
Hiyo sumu ya panya. Hiyo hapo hiyo panya hainuki.
Hiyo panya hainuki.
Mpaka mzee kacheka. Mzee. Yaani kwamba kabisa kazikubali dawa zetu.
Mzee karibu.
Mzee.
Karibu, karibu sana baba. Karibu.
Tena chai hayo. Simba, Simba chai.
Eh.
Karibu.
Karibu sana mzee, karibu.
Karibu sana.
Mzee anacheka. Inaonekana mzee kafurahishwa na dawa zetu.
Karibu. Hizi hapa baba.
Karibu.
Vijana, naam.
Nimefurahi sana.
Tunashukuru baba.
Yaani nimefurahi sana sana sana.
Hizi hapa. Karibu sana.
Umenifurahisha sana.
Mzee tunakusikiliza, kipi kinakusumbua?
Sasa naomba unihakikishie wewe. Kazi hii mna muda nayo ya miaka mingapi?
Kama miaka mitatu.
Kama miaka mitatu. Yeah, miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu mzee kweli. Sasa naomba mniambie mmefanya nini ndani ya miaka mitatu? Mmefanya kitu gani? Maana mimi nikiwaangalia tu mmepauka, mmechoka. Kila nikiwaangalia miaka inaenda, mpo vile vile. Hambadiliki. Eh? Ndio maana ninawaambia kazi hii sio kazi yenu. Hakuna fikra za watu watatu zikawaza jambo hili moja.
Lakini mzee, wewe umesema kwamba una vijana wako na nini, watoto wako unao. Sasa mimi nilikuwa naomba utuambie vijana wako sisi wako wapi?
Aha, umeuliza swali zuri sana. Na ndio maana ninakwambia hii kazi sio ya kwako, kwa sababu swali unaouliza na biashara unaofanya kubwa swali kuliko biashara.
Ukiwa na maana gani mzee?
Nikiwa namaanisha watoto wangu mimi wengine wako chuo na wengine wamemaliza, na waliomaliza wameingia kwenye vitengo vyao walivyosomea. Mmoja ni daktari.
Mzee, kwa nataka kutuambie kwamba kama yule amesomea udaktari, sasa hivi ameajiriwa udaktari.
Yes.
Yule amesomea jeshi, yuko jeshini.
Jeshini. Yes.
Ambao amesomea ualimu, yuko kwenye ualimu, si ndio?
Ipo walimu.
Ndio maana yake.
Aha, sawa baba, tunakushukuru. Vipi kuhusu wewe? Wewe sasa hizi unajishughulisha na nini ili vijana wako tujifunze kwa kupitia wewe pamoja na watoto wako wewe?
Yeah.
Kweli.
Umeuliza swali zuri sana. Na ndio maana nimesema nyinyi hii kazi sio kazi yenu, kwa sababu maswali yenu mnaoniuliza yameenda shule. Maswali mazuri ambayo hata mzee mwingine ukimuuliza atakuona una hekima. Mimi unavyoniona ni mstaafu. Wakati nipo kijana nilifikiria, niliwaza, nilikaa, nikawaza nifanye kazi gani. Nilipopata wazo la kufanya kazi, nilianza mara moja. Sio nilikaa na wenzangu, nilikaa mimi nikawaza, nikafikiri kazi ya kufanya. Naam, kazi hiyo ndio unaniona niko hivi, nasomesha watoto na nyumba zangu nzuri na akaunti benki, mimi mwenyewe maisha yanakwenda safi.
Tunashukuru sana, lakini naomba na mimi pia niongee kama kijana wako, japo sio mtoto wako wa kumzaa.
Ya?
Katika maandalizi yote, kusoma kwako, kuwasomesha watoto wako na kila kitu na mali zote ulizo nazo, kisiwe kigezo cha wewe mzee kusimama hapa kutuangalia sisi vijana wako tunavyopambana. Maana sisi tunapambana, hatuchagui kichaka, hatuchagui hii batani batani na gani. Sisi tunajaribu kazi ya aina yoyote, imradi siku na maisha yasonge mbele, tunatengeneza kesho yetu,
Sikiliza kijana, sikiliza, sikiliza.
si ndio jamani?
Ndio. Sikilizeni. Si kila kazi utakayofanya utafanikiwa. Kama ulisikia fulani aliuza sumu za panya akafanikiwa, basi na wewe mnakajiorganize namna hii eti mfanikiwe kwa njia ya kuuza sumu za panya. No, haiko hivyo.
Lakini wafanyabiashara wakubwa duniani jamani, walianza kama sisi tulivyoanza.
Ndio.
Walianza chini.
Kweli.
Balesa mpaka saizi anauza karanga za mia.
Usiseme walianza, sema alianza.
Ah, jamani, huyu mzee basi anatupotezea muda.
Umenielewa?
Tunashukuru. Asante.
Tunashukuru mzee.
Mlichokosea nyinyi, mmedanganyana kwamba mfanye hii kazi.
Sio tumedanganyana.
Kwa hiyo ndio hivyo ninavyowaambia vijana.
Bwana tuondoke bwana.
Wewe mzee bwana, huyo anaona weka achana na sisi.
Mlete
Weka dawa.
Lakini ujue
tuondoke, tuondoke.
Hapana.
asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Lakini ngoja ngoja. Mzee, pamoja kwamba umetuchama, basi tunaomba tuungishe dawa hata moja tu.
Sasa dawa mna vipimo.
Maana umetukaisha muda mrefu, tuondoke. Oya, tuondoke mwanangu.
Gibson,
Twende na muda, tunapoteza muda.
Wewe kwa nini tusimpe mchana tena kazi huyu?
Achana naye.
mna vipimo nyie?
Wewe huyu mzee mbona anazingua mwanangu?
Mna vipimo?
Mzee mchana.
Muda.
Eh?
Ila mzee naona zingua.
Hata sisi pia, hata sisi tunapambana kama ulivyopambana wewe.
Twende na muda.
Na mna vipimo?
Tano. Yaani unasimama hapa eti hii nini?
Twende.
Mzee mzima na kitambi chako eti mstaafu mstaafu wapi?
Ulisoma ulisoma nini?
Wewe nimekusaidia nini sasa?
Umestaafu wapi wewe? Umestaafu na kazi?
Ulisoma nini wewe?
Kwani ya chambo bwana vipi? Mzee gani?
Nenda bwana.
Nendeni huko.
Umezingua mzee.
Vipimo hamna. Nendeni huko. Mnauza eti dawa, mnauza dawa, mna vipimo nyie? Eh? Kwanza mna leseni la kuuzia hiyo biashara? Mumbavu.
Sema unajua nini mdogo wangu? Sasa mimi nakupangilia. Posta penye ndo pale.
Tunajongea, tunakwenda mbali huko kwenda kujitafuta.